Kuna wauzaji mabati, lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529. Wakati klabu ya soka ya Simba Sports Club wakiendelea kujiandaa na mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya raundi ya kwanza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Power Dynamos, basi kupitia kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba Robertinho Oliveira ametoa onyo zito kwa wachezaji wake wakati wakijiandaa na mchezo huu wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba Sports Club hivi sasa ipo katika maandalizi ya mchezo wao hatua ya pili ya ligi ya mabingwa barani Afrika watakaocheza dhidi ya mabingwa wa Zambia Power Dynamos, ambapo Simba Sports Club tofauti na ligi ya mabingwa barani Afrika pia ipo katika maandalizi ya mashindano mapya ya African Football League, ambapo mashindano haya yanatarajiwa kuanza kutimua vumbi Oktoba 20 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba ikitarajiwa kupepetuana ama kumenyana na klabu ya soka ya Al Ahly kutokea nchini Misri, ukiwa ni mchezo wa ufunguzi wa michuano mikubwa ya African Football League. Robertinho amesema kuwa wachezaji wake wamekuwa wakibweteka wanapopata ushindi kiduchu katika michezo iliyopita ya ligi kuu Tanzania bara, jambo ambalo hataki kuliona likijitokeza tena katika kikosi chake. Robertinho amesema kuwa hataki kuwaona wachezaji hao wakibweteka katika kuelekea michezo ijayo ya msimu huu ikiwemo ile ya kimataifa ambapo Simba itazikutanisha timu kutokea Zambia, hapa tukienda kuongelea Power Dynamos, na timu kutokea katika nchi ya Misri, hapa tukienda kuongelea Al Ahly, bila kusahau michezo ya ligi kuu ya NBC. Robertinho ameongeza kuwa kikubwa anataka kuona timu yake ikipata ushindi mkubwa wa mabao ambayo mbeleni yatakuwa na faida kubwa kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Tunanukuu maneno ya kocha Robertinho, anasema hivi: ninaamini uwezo na ubora mkubwa ambao wanao wachezaji wangu kama sehemu katika kikosi changu cha msimu, kama wakicheza kwa kujituma basi tutafikia malengo. Hivyo nimewaonya wachezaji wangu kwa kuwataka kuongeza umakini kwa kufunga mabao mengi katika kila nafasi watakayoipata uwanjani. Hilo ni jukumu la kila mchezaji kufunga na kutengeneza mabao wakati tukijiandaa na michuano ya kimataifa ambayo ni migumu mbeleni. Idadi kubwa ya mabao itatusaidia itakapohitajika. Kwa hiyo ninawasihi wachezaji wangu waweze kutumia nafasi za magoli pindi watakapozipata basi waweze kuscore. Kumbukwe klabu ya soka ya Simba kwa sasa tunaishuhudia imecheza mechi tatu za kirafiki, wakianza mchezo mmoja wa kwanza dhidi ya Kipanga na kuibuka na ushindi wa bao 3-0. Kisha Simba wakacheza dhidi ya Cosmopolitan na kuibuka na ushindi wa goli 5-1, na mchezo wa mwisho wa kirafiki ambao Simba wameweza kucheza ni dhidi ya Ngome Football Club kutokea jijini Dar es Salaam. Simba waliweza kuibuka na ushindi wa bao 6-0. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kwa sasa Simba wapo katika maandalizi mazuri. Ukiangalia wamecheza mechi tatu za kirafiki na kufunga magoli 14. Kwa hiyo inadhihirisha kwamba Simba kwa sasa kila nafasi wanaoipata wanaitumia vizuri. Lakini kocha Robertinho amewasihi wachezaji wake na ameendelea kusisitiza kwamba pindi watakapopata nafasi basi wajitume na waache kuridhika kwa jinsi ambavyo watakapopata matokeo, basi wacheze kwa kujituma kuipambania jezi na logo ya klabu ya soka ya Simba. E bwana, kama ni mwanafamilia wa Simba, kitendo cha kocha Robertinho kuwasihi wachezaji wajitume na kupambana pindi wanapopewa nafasi, wewe kama mwanafamilia wa Simba unalizungumzia vipi ili kuhusiana na swala la wachezaji wa Simba kuridhika pale wanapopata ushindi finyu katika mechi ambazo wameweza kucheza? Shuka eneo la comment kwa comment, na mimi nitakuja kuyapitia maoni yako. Asante, bye bye. Angel Care Clinic ni suluhisho kwa wababa, wa mama na watoto. Angel Care Clinic wanatoa huduma ya kutibu magonjwa ya nguvu za kiume, presha, uzito uliopitiliza, PID, kitambi, bawasili na kisukari. Angel Care Clinic wapo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga simu namba 076 12 44 99.
Mkuu wa chuo cha Faraja Health Training Institute anapenda kukutaarifu kuwa kuna nafasi ya kujiunga na chuo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2023. Mwombaji anatakiwa awe na ufaulu wa D masomo ya sayansi. Chuo kina hospitali kwa ajili ya mafunzo na madaktari wenye uzoefu wa kutosha. Chuo kina mazingira mazuri ya kusomea. Hostel ni bure kwa mwaka wa kwanza. Ada ni bei nafuu na inalipwa kwa awamu nne, au unaweza kulipa ada kwa kila mwezi, na unaweza kuanza chuo kwa kutoa kiasi cha shilingi 250,000 tu. Chuo kinapatikana Imo njia panda wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0715 88 40 36 au 0762 30 33 79 au 0676 48 60 94. Pia unaweza kutuma ujumbe na moja kwa moja ukapigiwa, au tembelea website ya chuo www.farajahti.ac.tz. Wai sasa, kwa sababu mwisho wa usaili ni tarehe 16 ya mwezi wa 9 mwaka 2023. Nyote mnakaribishwa.